Kwa hapa Mbeya, ili biashara zetu ziweze kwenda, hebu tujiulize maswali matatu, mawili au moja. Kwa nini mwanzilishi wa biashara ikitokea amefariki, kwa sababu sisi wote ni wakufa, mnadhani kwa nini biashara ile huwa inakoma hapo hapo, hatuioni tena? Pale ndipo huwa linaibuka swali kwamba inawezekana huyu Mkinga, huyu Mnyakyusa, huyu Muhehe alikuwa ni mchawi, kwa hiyo mazingira yake ya kibiashara yanakuwa ni magumu kwa mke au mtoto kuendeleza. Kuibuka katika biashara, kila mmoja na siri zake, lakini ikifikia mahali fulani lazima utengeneze vizuri mifumo yako ili iwe mizuri inayoingilika na ambayo inaweza ikafahamika. Naombeni sana wale ambao wanatusaidia kuhakiki biashara zetu kwenye mahesabu, muwatumie vizuri, na ikiwezekana muwajenge basi mmoja wa watu katika familia zenu. Lakini jambo la pili amelizungumza Head of Business Banking kuhusiana kumshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu wafanyabiashara, katika hili naomba pengine mnisikilize kwa umakini sana. Wakati umetokea ugonjwa wa corona, wafanyabiashara wachache kama mko hapa mtakumbuka mimi nilitangaza kwamba mabaa yote mwisho saa 3. Mnakumbuka vizuri? Wale mlionifuatilia nadhani mnakumbuka vizuri. In fact, Rais aliniuliza maswali mawili. Akaniuliza ugonjwa wa corona unaanza kuenea saa ngapi? Kama unafunga baa saa 3, nipe logic kwamba kuanzia saa 4 ndio virusi vya corona vinaanza kufanya kazi yake. Lakini jambo la pili ambalo aliniuliza kwamba sehemu hizi za starehe zinaongoza pia sana kuchangia mapato ya nchi yetu. Kwa hiyo utakapofunga hiyo V8 unayotembelea itawekwa mafuta na nani? Niliamka saa 12 nikamwambia mzee tulia kwanza. Saa 12 nikatengua kauli. Nikawaambia kunyweni bia mpaka saa 7 za usiku. Sasa kwa nini alinirudisha? Aligundua nimepanic. Na wananchi wengi wa hapa Mbeya walikuwa wananipigia simu, bwana, wananchi kutoka Dar es Salaam wanakuja kwa kasi huku, zuieni mipaka. Nikagundua pia nao wamepanic. Sasa ninamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika mazingira ya kibiashara ilitusaidia sana angalau kuanza kuuisha, kufufua biashara ambazo sisi tulikuwa tumekwisha panic kwamba inawezekana zikafa kabisa, lakini rais akatutoa wasiwasi. Tumpigie makofi sana Rais wa Jamhuri ya Muungano. Na mazingira ya kibiashara ili yawe mazuri zaidi yanahitaji pia utulivu na amani. Amani sio tu ipo kwenye vita kwamba lazima mabomu yapigwe au kitu gani kipigwe, hapana. Amani pia ipo kwenye utulivu wa afya. Kunapokuwa hakuna maradhi mbalimbali, maana yake ufanyaji wetu wa biashara utakuwa ni mzuri zaidi. Kwa hiyo ndio maana nimesema tunamshukuru sana rais. Na katika hili viongozi wote hatuna ujanja. Rais alikuwa anajitahidi kumpigia mmoja mmoja na kumwambia hebu tulieni, mimi ni mwanasayansi, nafahamu haya masuala yalivyo, litapita na litakuwepo kama yalivyo mengineyo. Kwa hiyo katika biashara mimi niwaombe sana wachache tuliohudhuria tukawe mabalozi sahihi kwa wenzetu. Tusome mfano mzuri hapa nchini Kenya. Wenzetu wamefungiwa sana pale Kenya, biashara zao zimezorota, makanisa yamekufa na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo sisi kwetu Tanzania angalau tulipata hueni ya kumpata kiongozi mzuri sana. Mheshimiwa Rais bado anawiwa kubadilisha hizi sheria za kodi na mfumo wa kodi wa nchi hapa nchini kwetu, kwamba hii tax system ikibadilika iwe rafiki zaidi kwa wafanyabiashara kuliko kufukuzana na mabunduki, kufukuzana kwa namna hii. Hapana, huo utaratibu ubadilike. Na hili kwa kweli wameahidi kwamba lazima mfumo wa ulipaji wa kodi uje ubadilike na uwe rafiki zaidi kwa wafanyabiashara ili nchi yetu iweze kwenda kwa riadha zaidi.
Lakini jambo jingine ni amani, ndugu zangu. Mimi wakati kabla sijawa mkuu wa mkoa nilikuwa naona tu wakati wa uchaguzi mpaka mlikuwa mnapunguza kuweka mizigo kwenye maduka yenu, si ndio? Nakumbuka kwenye maduka, kwenye nini, mnaogopa kwamba uchaguzi usije ukaja hapa ukavaa kabisa, unakusomba kabisa kitu ambacho umekiwekeza. Lakini mimi niendelee kuwatoa wasiwasi. Katika chaguzi zote mwaka huu, wekeni biashara zenu vizuri kabisa. Kwa nini nasema wekeni biashara zenu vizuri kabisa? Sisi tumejipanga kutomuonea mtu wa aina yoyote. Na kama kuna watu wengi watajiorganize kufanya fujo, hatutalipua wale wote. Tunanyakua wale wachache wahamasishaji ili uwe mfano kwa wale wengine wengi. Wakati wa biashara zikiwa zinaendelea, kwa sababu unajua Mbeya yetu hii tunataka angalau ibadilike, ifike wakati ambapo amani ikiwa kubwa, uwekezaji unakuwa mkubwa zaidi, mzunguko wa fedha utakuwa ni mkubwa zaidi. Tukiwa wenyewe tu tumejibana tukaribishe wawekezaji, mzunguko wa fedha utakuwa ni mdogo sana. Kwa mimi niwaombee kwa Mungu na niwathibitishie kwamba masuala ya amani katika mkoa wetu yataendelea kuimarika sana sana sana, na hasa tunapoelekea kwenye chaguzi na zaidi na katika vipindi vinginevyo. Kwa ule ujinga ujinga ambao mara kwanza tulikuwa tumezoea, mimi nina imani kwamba sasa hautakuwapo tena. Na ndugu zangu, watu ambao wanapenda fujo ni wale ambao hawana mikopo benki. Umeelewa ndugu zangu? Ni wale ambao jobless, hawana mikopo. Una mkopo benki, unatakiwa kurejesha zaidi ya milioni 50 kwa mwezi. Halafu mkaribishe kijana kuletea mabomu akuwekee kitu gani kwenye mlango. Sidhani kama hilo swala utakubaliana nalo. Nilikuwa nawaambia wafanya biashara wenzangu pale Sido, kuna muda fulani niliwahi kufunga maduka pale. Nafikiri mlisikia wakati huo. Na nadhani wengine mko hapo. Basi wakapiga kelele kweli, mkapiga kelele au wakapiga kelele. Huyu mkuu wa mkoa mkorofi kweli, mkuu wa mkoa mkorofi. Hapana. Tulikuwa wote wakorofi. Sema tu tulizidiana ukorofi. Ila wote tulikuwa ni wakorofi. Kwa sababu mimi pale nilikuwa nahamasisha kodi. Unajua iko hivi ndugu zangu wafanya biashara. Ukijenga eneo lako la biashara kwenye ardhi sio ya kwako, tengeneza vizuri mikataba ili usije kunyang'anywa. Hapa Mbeya nimeona kuna hilo tatizo. Mtu yuko tayari kuwekeza kwenye ardhi sio ya kwake, alafu mikataba haieleweki. Na anakwenda kukopa mpaka benki kuja tena kuendeleza lile eneo ambalo sio la kwake. Sasa ndicho kilichotukuta na sisi na watu wetu wa Sido kwamba eneo lilikuwa sio la kwetu, wao wamejenga tu pale. Sasa tunakubaliana kwamba mwenye ardhi basi naye alipo kidogo, alafu na wewe uliyejenga uendelee kujirudishia nini? Pesa ambayo umejengea. Sasa kilichokuwa kinatushinda pale ni ule udalali. Aliyejenga pesa yote ataka ale yeye, aliyemkodishia anasema mimi nitakuwa namlipa aliyejenga, silipi tena kwa serikali. Lakini baada ya muda namshukuru Mungu kwamba tulifikia maeneo mazuri na sasa tunakwenda vizuri. Basi tuwashukuru sana wale wenzetu ambao wanafanya biashara pale kwa huo uelewa, kwa sababu amani ndio msingi wa kila kitu.
Naitwa Alex Mgeni, mimi ni mkuu wa idara ya biashara kwa benki ya NMB, na siku wa leo tulikuwa na kongamano maarufu kama Business Executive Network ambalo limefanyika hapa mkoani Mbeya, lakini ni kongamano ambalo lililenga zaidi wafanyabiashara ambao wapo kanda za nyanda za juu ambao pia ni wateja wa benki ya NMB. Na katika kongamano hili la leo pia tumebahatika kuwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa Albert Chalamila kama mgeni wetu rasmi. Lakini pia malengo makuu ya kongamano hili ni kukutana na wateja wetu ambao ni wafanyabiashara wakubwa ambao kwa kupitia kongamano hili wanatupa mrejesho wa kuhusu huduma zetu za kibenki. Lakini pia sisi kama benki ya NMB tunatumia kongamano hili kutangaza bidhaa zetu za kibenki ambazo ni mpya, na bidhaa ambazo tumezitangaza leo hii, moja ya bidhaa kubwa ilikuwa ni mkopo kwa ajili ya vifaa vya kutendea kazi maarufu kama asset financing, ambapo tunakopesha vifaa kama tunatoa mikopo ya kununua vifaa vya ujenzi, vifaa vya kuchimba madini, vifaa vya kusafirishia mizigo kama malori makubwa. Na pia bidhaa nyingine ambayo tumeitambulisha leo ni bidhaa ya maarufu kama prepaid card. Hii prepaid card ni Ni bidhaa ambayo inamsaidia mfanyabiashara, mfano ambaye akiwa na wateja wengi au tuseme wafanyakazi wengi au vibarua wengi kama makandarasi na wengineo, kuweza kuwalipa kwa kutumia prepaid card. Lakini pia prepaid card ni kadi ambayo mteja anaweka pesa zake kwenye hiyo na kwa kiwango ambacho yeye anahitaji kukitumia hata akiwa safarini, hata akiwa nje ya nchi. Ni bidhaa nzuri ambayo pia tumetambulisha leo. Lakini pia tumetambulisha bidhaa ya huduma ya bima maarufu kama bank assurance, ambayo na yenyewe ni bidhaa ambayo tumeianzisha mwaka huu 2020. Lakini pia tulikuwa tunatambulisha bidhaa zingine ambazo tumekuwa tunazifanya kwa miaka kadhaa, lakini zinaonekana uelewa kwa wateja wetu ni mdogo. Bidhaa kama trade finance na yenyewe pia ina mikopo ambayo ni kwa ajili ya wafanyabiashara wanaoagiza mizigo ya nje. Trade finance inakuja kama dhamana, benki inatoa dhamana kwa mfanyabiashara ambaye anaagiza mizigo nje ya nchi. Lakini pia siku hii kama ya leo tumetumia pia kuwapa kama mafunzo wateja wetu ya kuhusiana na malipo ya kodi. Tuliwaleta wabia wetu maarufu kama Deloitte & Touche, ambao wao ni kampuni ya kihasibu iliyopo Dar es Salaam, na wao wametoa mafunzo kwa wateja wetu katika maeneo ya kodi na kuhusiana pia na sheria mpya zilizobadilika za malipo ya kodi. Kwa hiyo ni kongamano ambalo naweza nikasema linatusaidia sisi kama benki NMB kuwa karibu na wateja wetu, lakini pia kujua changamoto ambazo wateja wetu wanapitia, hasa kwa mwaka 2020 ambapo wateja wetu tunatambua kwamba walipitia kwenye changamoto kama za corona maarufu kama COVID-19. Na sisi kama benki NMB tulitoa msaada kwa wateja wetu ambao biashara zao zilikuwa zimevurugika kutokana na changamoto hiyo. Tulitoa msaada katika maana ya kupunguza malipo ya kila mwezi au kusimamisha ulipaji wa mikopo. Haya yote haya ni matunda mazuri ambayo tunaamini wateja wetu wanayafurahia, lakini pia tunaishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilisaidia kuondoa hofu ya ugonjwa huu wa corona au maarufu kama COVID-19 na kuruhusu biashara na shughuli za kijamii kuendelea.
Naitwa Husna Georgetown. Mimi ni mkurugenzi wa G-Town Hoteli pamoja na maduka yote ambayo ni ya Georgetown. Mimi ni mdau mkubwa wa NMB. NMB ndi benki yangu, ndo ambayo nimeanza nayo kufanya nayo biashara toka mwanzo kabisa wa biashara zetu, pamoja na mikopo. Tulianzia mkopo wa 500,000 mpaka saizi tupo mikopo ya juu. Kwa hiyo kwa upande wetu NMB ni benki ambayo inatusaidia, huduma zao ni nzuri na riba zao ni nafuu zaidi, na ni benki ambayo inasikiliza matatizo ya mteja wao. Hata ukishindwa marejesho, ni watu ambao wanakuelewa, wanakupa muda.
Naitwa ndugu Joseph Wangetele Mwakisu, mkazi wa jiji la Mbeya na mfanyabiashara eneo la Mwanjelwa, stendi ya Kabwe. Duka langu linaitwa Techno Dubai Center, nahusika na biashara za simu mbalimbali. Kimsingi nashukuru kwa uwepo wa semina hii iliyoandaliwa na NMB pamoja na ushirikiano mkubwa wa wafanyabiashara jiji la Mbeya. Semina hii imekuwa ikituelimisha, imetufundisha na imetuhamasisha wafanyabiashara wa Mbeya, kwa sababu hii benki NMB imekuwa ni benki rafiki kwa wafanyabiashara, ikitoa mikopo ya chini, ya kati na ya juu. Kwa hiyo kama mimi mfanyabiashara nimeona kabisa kwamba kifikra nimeongezewa zaidi fahamu na namna ya kuweza kujiimarisha zaidi kibiashara.